Brother,
Yes, my brother.
siasa pia inatuhusu.
Siasa inatuhusu.
Ndiyo bana,
Kweli kabisa, tuende kazi.
na inatuadhiri eh?
Kweli kabisa.
Sasa wacha mimi nianze kwa Sifuna.
Ndio.
Nilitangulia kusema saa hii ODM iligawanyika kitambo, kilichobaki ni nani yuko na baba, nani amebaki na jina ya baba. Tuliona jana kuna ile t-shirt Sifuna alikuwa amevaa,
Ndio.
iliandikwa nini?
Who told you?
Who has eh?
Who has told you?
Yeah, who has told you eh?
Ndio maneno ya mwisho ya Raila Odinga publicly.
Alafu pia kuna picha ya Raila.
Ndio.
Sasa nadhani ile spirit ya Raila ndio jana nimeona kwa Sifuna na kina Babu Owino.
Ndio.
Alafu kijaribu kuangalia wale wengi walikuwa pale ni vijana.
Ndio.
Unajua vijana wa Kenya wanapenda mchecheto, vitu kama hiyo ndio upenda eh? Ili waanze kujionesha kwa njia moja ama nyingine, sababu ukijaribu hata kufuatilia kwa undani ama wengi wao, sasa wengi labda hata hawajajitokeza kuchukua kura, lakini kwa mabarabara utawaona wengi wako pale kufatana na wale watu ambayo kama wale.
Ndio.
So mimi kwa kujibu swali lako, nani yuko na watu wa ODM, bado mimi sijaona, kwa sababu ukijaribu kuangalia upande wa kina Oburu unaona the color is orange, ukienda the other side unaona watu wako.
Ndio.
So time will tell nani yuko na watu.
Okay.
Nadhani nilitangulia pia kusema Sifuna hii ndiye alikuwa anataka, hii ndiye alikuwa anaongoja kwa hamu.
Okay.
In fact kwanza yeye alikuwa anaona kama alicheleweshwa. In fact aliomba Mungu kama hii kitu ingekuwa tu mapema kitambo, lakini ile kitu walikuwa wanaogopa, walikuwa wanamheshimu baba.
Ndio.
Nadhani kina Sifuna na kina Babu Owino na huyu jamaa wa huyu mbunge mwingine wa anaitwa nani, Saboti eh, huyu wa Saboti eh,
Ndio. Caleb Amisi.
hawa jamaa hawakuwa wameungana na serikali tangu kitambo, lakini ule mtu ambaye alikuwa anaweka watulie.
Kweli.
In fact kuna wakati Raila alimwambia Sifuna, acha hasira, tulise nini,
Hapana kuwa chungu sana.
hana kuwa chungu sana. In fact ule baba ndiye alikuwa anawakondeno, alikuwa anawatuliza kwa sababu walikuwa wanamheshimu kwa, wacha nitumie lugha kama hiyo.
Ndio.
So hawa jamaa sasa hii hakuna mtu ambaye anawazuia kufanya kile walikuwa wanataka kufanya.
Unasema wamekata kamba sasa.
In fact hawa jamaa hii ndio walikuwa wanapenda.
Ehe.
In fact kuna mahali Oburu nani, I mean Babu Owino alisema maandamano si nzuri. Huyu jamaa wanataka hiyo, lakini hawa watu wengine wakubwa wakubwa kama kina huyu gavana wa Wanga, kina wale hawa wazee wazee, nadhani wao walichoka na maandamano.
Ndio.
Sasa wao wako katika hali ya kutengeneza serikali,
Hawana nguvu sasa ya maandamano tena. Umechoka.
hawana nguvu ya maandamano.
Ehe.